Hello guys, I hope mko poa. Hii ni Chajisti TV. Mimi mbele yenu ni Safia Mahmud. Hiki ni kipindi kipya kabisa ambacho kinahusiana na dada ambao wale wamechangamka. Jamani, mimi na maneno mengi sana ya kuzungumza, ila ngoja nizungumzie haya ambayo yako mbeleni mwangu. Jamani wadada, tupunguze, tujaribu kujiheshimu. Tujaribu basi kutengeneza heshima zetu sisi wenyewe. Usisubiri mtu akuheshimu. Heshima unatengeneza wewe mwenyewe kwanza, alafu baadaye watu wengine wakishakuona mwenendo wako ukoje, na wao watakuheshimu. Wadada siku hizi tunajizalilisha sana. Kuna hiki kitendo ambacho cha kwenda mashuhurini kucheza kuvua nguo. Kwa nini? Kwa nini tunavua nguo? Unaweza ukacheza na nguo yako ikawa imekuenea na bado ukaonekana uko sawa kabisa, kwa sababu hujui mwanamume utampata wapi ambaye atakuja kuwa mume wako wewe. Siku hizi kwenye mangoma wanaume wanafika, kwenye mashuhuri mengi tu wanaume wanafika. Unakuta mwanamke anacheza mpaka anavua nguo kabisa, anapandisha nguo juu, anabaki tu na nguo ya ndani. Kwa nini tunajizalilisha? Inakuwa sio nzuri kwa kweli. Kuna hiki kitu kingine ambacho unakuta mtu anatoka nyumbani ana labda pesa ya bia moja, anaenda kukaa baa kuanzia labda saa 10 mpaka saa 5 usiku, saa 7, anakwambia kwamba anadanga. Unamdangia nani? Mwanamke ni mtu wa stara, mwanamke ni pambo, mwanamke ni mvuto, mwanamke unatakiwa ukae sehemu utulie. Mwanamume akipita yeye ndo awe anakupapatikia. Lakini siku hizi imekuwa tofauti, wanawake sisi ndo tunapapatikia wanaume. Unakuta mtu anaenda anakaa baa anakwambia anadanga. Hawana mapenzi wale wanakudanga, hawana mapenzi kwa sababu anajua amekukuta baa, una shida ya bia, atakupa bia, ataenda atakutumia, kesho hayupo, yuko kwa mwingine. Kwa nini tunakubali kuchezewa miili yetu kwa sababu eti ya bia? Kwa sababu gani? Jaribu kujiheshimu jamani. Kuna hao wengine ambao wanaenda club. Tena hiki kitendo mimi kinaniuma sana. Unakuta watu wanatoka hapa wanaenda club. Huna pesa ya kutosha, unategemea kwamba nikifika pale nimnywee bia Juma au Asumani kisha niende nikalale naye. Basi sawa, kwa siku uwe na hiyo hope ya kwenda kulala na mtu, pengine huna, unakunywa tu kwa ajili ya tamaa. Wanaume wengine siku hizi wamevurugwa, wamechanganyikiwa, unakuta hakubali, anakung'ang'ania, anakuvuta, tunazalilishana jamani. Mnasababisha wanawake wote ambao wanaenda klabu wanaonekana wa ajabu kwa sababu ya kwenu nyinyi ambaye mnafanya vitu kwa hivyo. Umejiona huna pesa ya starehe, acha usiende kuliko kujizalilisha. Kwa nini watu wanazalilika mitaani? Mbona kazi zipo nyingi za kufanya. Watu siku hizi wanaenda huko sijui kwenye vikoba, wanakopeshwa mapesa, wanajaribu kujiajiri, wanakopesha madela, wanafanya nini. Kuwa bize, mwanamume kama anakutaka atakutafuta, lakini sio wewe ndio mtafute mwanamume. Sio utamaduni wetu. Utamaduni wetu sisi wanawake ni kutafutwa, sio wanawake kutafuta wanaume. Tujaribu kujistiri, vaa nguo zako za heshima, hata kama una uwezo kufunga mashungi, ndio hao wa mawigi, unavaa wigi lako, umevaa dela lako zuri, kama ni wakuvaa suruali vaa suruali. Yaani jiheshimu, jaribu kujikubali wewe mwenyewe, usisubiri mpaka mtu akukubali. Jaribu kujikubali wewe mwenyewe, alafu uone mwenendo wako wale wanaume watakuchukuliaje. Lakini kujirahisisha na wao watakuchukulia hivyo kwamba wewe ni mwepesi, watakutumia alafu basi. Wanawake jamani, tujaribu kubadilika, tujaribu kujiheshimu, tujaribu kuwa na stara. Wanaume anaangalia ulivyo na yeye ndo atakavyokutumia hivyo ambavyo wewe ulivyo. Ukijiweka wastara utapata na mwenzako wastara, ukijiweka mwenda wazimu utapata na mwenzako wakienda wazimu. Tuwe na stara jamani, lakini kwa mtoto wa kike stara ni nzuri sana, kujiheshimu ni kuzuri sana. Tuache masuala kwenda kukaa mabaa kama hauna appointment na mtu, eti kwa sababu tu nikae baa ninywe pombe, Juma atakuja, Asumani atakuja. Unadharaulika, anakununulia pombe, anaenda anakutumia, mwisho siku hakuna kitu. Basi utajiona una gundu, utajiona una mikosi kwamba mimi siolewi, mimi sifanyi nini. Hivyo kwa mwenendo uliojiwekea, kwa sababu wewe umeshamsogezea nyama, atakufikiria kwamba eti niende nyumba fulani nikampose mtu fulani nataka nimuoe. Hapana, inakuwa ni ngumu. Tujaribu kujiheshimu jamani. Hivyo.